Mtoto huyu kwa hakika anajuta kuzaliwa katika dunia hii. Amekutana na changamoto ya kubakwa na watu watatu tofauti. Wa kwanza ni Sadik, wa pili ni baba yake mzazi Mzee Athanas, na watatu ni mwalimu wake Mwalimu Fungo, ambaye huyu amemwongezea zaidi mateso kwa kumpachika ujauzito.
Miaka na miaka 16. Kubakwa nilibakwa mara tatu. Mara ya kwanza nilibakwa Mdaguru. Kwao na mkaka alikuwa anaitwa Sadiki. Alinibakia porini. Mara ya pili nilibakwa na baba. Ndo aliniambia yeye anaumwa. Alisema anataka nimsaidie. Mara ya tatu nilibakwa na mwalimu anaitwa Frank Fungo. Alinibaka mara tatu. Alisema nikimwambia mtu yoyote atanifanyia kitendo kibaya. Alikuwa ananipatia hela.
Shingapi?
Siku nyingine alinipa 1000, siku nyingine alinipa 2000.
Mama yake mlezi Bi Debora Nyagawa kwa majonzi makubwa anaeleza kisa cha mtoto huyu kufanyiwa vitendo hivi vya ukatili na jitihada alizozichukua mpaka sasa, licha ya kusema jitihada zake hazijafua dafu.
Nilivyomuona hivyo mtoto anarudi anachelewa saa 2, anarudi. Ndipo hapo nikasema hivi ngoja nifuatilie kwanza huko shuleni, mbona mtoto kila siku anachelewa kurudi. Na siku hiyo alirudi hana nani begi. Mtoto namuuliza, mtoto hasemi, amesema begi nilipo na rafiki yangu. Kwa nilivyofuatilia mtoto kweli kaonekana na mimba.
Kwa upande wake Jimmy Mgovano, msaidizi wa kisheria kutoka shirika la LREO, anasema sakata la mtoto huyu lilifika ofisini kwake na tayari shirika hilo linaendelea na utaratibu wa kumsaidia mtoto huyu.
Sisi kama shirika, baada ya kupata taarifa hii, tuliamua kuanza kufuatilia kwa ukaribu, tuone mtoto anakaa mahali gani na ana changamoto gani. Tulienda kwa mtoto na tukakuta familia iko pale. Kwa bahati mbaya mtoto anakaa na mama wa kambo na baba pia hana. Baba naye alileta changamoto mwaka jana, inaonekana baba naye alimfanyia kitendo cha ukatili huyu mtoto. Kwa hiyo tumemwomba mzazi atuandikie vitu ambavyo ana changamoto navyo kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya
Diwani wa kata ya Boma Mheshimiwa Julius Kisoma analani vikali kitendo hiki na kuviomba vyombo vya usalama kuingilia kati suala hili na kuhakikisha watuhumiwa wa utekelezaji wa tukio hilo wanatiwa mbaroni.
Kwa mara ya kwanza alibakwa na baba yake mzazi kabisa. Yule bwana alikimbia mpaka leo hajawahi kuonekana. Maana tunapozungumza leo yule mtoto baba yake hajawahi kuonekana mpaka sasa kwenye vyombo vya sheria vinavyoweza kutetea hawa watoto. Pindi mtu anapojulikana akatolewa ushahidi kamilifu, hakika wasichukue subira.